Tarajiwa kwa Haji.
Akakae kwenye ndoa yake, tushamwambia mengi na bado tutamwambia.
Eh.
Ya, akakae kwenye ndoa yake.
Na unajua sasa hivi wasichana kwenye swala la mahali wanakuwa kama wanatumia fursa hivi.
Ehe.
Wanapenda kutaja mahali za bei kubwa sana. Wewe nakumbuka ulisema mume wako akija kukuoa katika mali yako unahitaji nini?
Msaafu tu.
Msahafu tu.
Sitaki mambo mengi, msaafu tu.
Wewe unavyoona huyu nani anaweza kumudu?
Zaylissa unaweza kumshauri nini? Zaylissa unaweza kumshauri nini?
Amshauri vipi atulie kwenye ndoa yake?
Atulie kwenye ndoa yake na mume wake. Kamera nyingi jamani.
Wewe unamuuliza huyu mambo ya mume, huyu mwenyewe mume peke yake. Hii dhahabu tu tosha maisha ya mtu. Ile gorofa la ndugu yenu mnasema limejengwa Kigamboni ndio bali yake hapo. Huyu analo kiuno. Cheni maneno yenu bwana. Hem, sogeni tupite huko. Hodi. Safi mdogo wangu, mnasemaje?
Mzima. Safi kabisa.
Siku ishaisha tena, mlikuwa mnasubiri mkajua hatufiki, tumefika.
Promo bado.
Semaji kama semaji, sawa bwana, kaisimamisha dunia. Sawa bwana, mbingu na ardhi zote zimesimama kuangalia. Unajua watoto walikuwa wafanya shughuli yote mwezi mzima huu. Kwenye vyombo vya habari, kwenye ma TV, maruninga yote ni Haji Manara, Doto Magari, Zaylissa. Kwa hiyo watu leo unaona wameshukuru shughuli kuisha. Sawa? Watu walikuwa kila kwenye runinga Doto Magari, Zaylissa, Haji Manara. Kwa hiyo watu wameshukuru sana kwanza kwa hilo.
Okay. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi hili jambo leo halitafanyika kabisa.
Kwa nini lisifanyike? Nani anaweza nguvu hizo?
Wanahisi labda mapenzi yale ni mapicha picha, kuna kitu kinaenda kutokea.
Mapicha picha unayo wewe bwana. Mtu katulia kwenye ndoa yake unamuona pale. Kaongea vitu vyote ndo kaapa viapo mbele ya umati wa Muhammad. Zaylissa mwenyewe anatangaza ndoa yangu imekubalika na nimekubali, tumefuata sheria, Haji nimempeleka kwa wazazi wangu na Haji ndo atakuwa mume wangu wa kufa na kuzikana.
We.
Haya, wewe unasemaje? Wewe ushawahi kuyasikia umri huu mtu anakuambia kufa na kuzikana?
Lakini Zai mimi sijawahi kuyasikia.
Sasa ndio umeyasikia kwa Zaylissa na Haji.
Eh?
Kufa na kuzikana.
Doto, kuna watu walikuwa wanasema hichi kinachoendelea sasa hivi ni matangazo, labda kuna kipindi kinaendelea DSTV and that's why hichi kitu kinatokea hapa kati.
Matangazo Influencer mikadi kibao mama.
Dotex wangu gani? Nipe tu moja Doto.
Sina hata mtu. Mke wangu Bi Aisha yuko nyumbani kalala, mjamzito.
Sawa. Sawa Doto, Doto. Kuna ile kauli ambayo waliizungumza kwenye interview wakasema kwamba wao hawaja.
Bwana msogea leo umependeza, kwa usinisogelee sana basi watu wanajua leo mpya hizo.
Sawa, hamna shida. Kuna watu wana
Ushazoea kuuza vinjunga umepauka akawa na akauza vitumbua. Leo kilemba kama biti shomvi.
Sawa, asante. Asante. Kuna ile kauli ambayo wanasema kwamba hawajawahi kufanya mapenzi wale wawili na wanaishi nyumba moja.
Nani? Nani?
Zaylissa na wamezungumza wenyewe lakini
Acha maneno yako wewe. Acha uongo. Sasa ile si nani ndombolo tu za kuchangamsha ndoa yao na kuvishana pete leo.
eh?
Hivyo unavyomwona kakaja na mwachaje yule? Wangependana vipi bila kuangaliana utamu? Acha maneno yako wewe.
Lakini wamezungumza wenyewe, wanasubiri ndoa.
Kazungumza nani?
Amezungumza Haji Manara.
Haya muacha mambo yako.
Haji ndo kasema anasubiria ndoa.
Sawa, sikaongea tu kwenye kadamnasi ya watu, kufurahisha nafsi za watu.
Eh?
Wewe mtoto alivyokuwa mzuri twiga kaka na mwachaje? Walale tu. Acha mambo yako.
Na wanaishi nyumba moja.
Ndio jibu upate wewe sasa.
Maneno yalikuwa mengi kwa watu na kwa jinsi tunavyomtazama Zaylissa sasa hivi kuna kama kihali fulani hivi cha ujauzito.
Wewe unajua Zaylissa ana mimba?
Ndio nataka nikwambie.
Na mimi ngombe sasa kumbe una akili.
Kwa kumbe ni ukweli swala la mimba.
Ngoja nikupe nauli. Kumbe una akili. Sema wenzio sija kukuomba.
Haya. Hao ni ombi. Kwa kumbe ni kweli ana mimba.
Zaylissa ana ujauzito akakaaji.
Eh?
Wewe unamnongoneza nini? Uliza wewe, panki kama mcheza ex Uturuki, uliza wewe.
Sawa, sawa, nisikilize ndio tuachana na huyu kijana kunyuma sikutoe kwenye leli.
Si mtu wako huyo tunajua.
Alikuwa sijamuona ndo namtazama sasa hivi. Sio mtu wangu, ana mtu wake. Doto, kuna hili pia nataka ulifafanue. Kwa sasa hivi Zaylissa na Dula hawawasiliani kabisa.
Samani. Tena samani usiniingize mambo hayo. Zaylissa mke wetu sisi.
Okay.
Tena unaweza ukashtakiwa wewe. Kuna serikali hapa.
Mimi nimeuliza tu, mimi nimeuliza.
Usiulize vitu vya kijinga kama hivyo bwana. Mbona unataka kutuharibia ndoa yetu bwana?
Sawa sawa.
Vipi bwana wewe?
Sawa sawa.
Huyo nani unamtaja wewe? Ndio nani?
Msanii wa Singeli.
Msanii gani? Wewe muacha mambo yako, acha kutafuta maneno ya mtaani bwana.